Kazi inaendelea na kama ambavyo unaona nyuma mafundi wapo site, na hii ni mojawapo tu ya utekelezaji wa miradi ya kimiundombinu ambayo inasimamiwa kwa ufanisi na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nimefika hapa sio site bali ni eneo hili hapa ni Kimara, na kama ilivyo ada ya kipindi cha Nondo za Kijiweni ni kufika mahali ambapo jamii inakusanyika na kuweza kufahamu pia wao wanajua nini kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea. Sasa kilicholeta hapa ni kimoja. Katika mitandao imekuwa ikitusaidia vitu vingi sana, hasa mitandao ya kijamii kwenye mawasiliano, kuwasiliana na kufahamiana na watu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini swali la kujiuliza, je, ni sahihi kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii? Sasa kufahamu hilo, ungana nami, naitwa David Geke. Karibu twende tukawasikilize nao tuone wanatuambia nini. Kama ambavyo unaona kijiwe kinapatikana Kimara na tutaweza kufahamu pia panaitwaje na wao wana kipi cha kutuambia. Kwa inakuwaje? Shwari kabisa. Kama kawa, mishe vipi?
Fresh, niambie baba.
Harakati zinasonga.
Bwana, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
So mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Hichi kijiwe chenu kwanza kinaitwaje?
Hapa tunapaita Kimara kwa Masai Dawasco. Kwa sababu Dawasco idara ya maji iko karibu tu hapo ndugu yangu.
Ukitaja hilo jina upotei hapa.
Upotei.
Kitu ambacho kimenileta hapa kijiweni kwenu, nataka kufahamu. Je, ni sahihi kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii?
Kwa upande wangu mimi naona taarifa binafsi sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu taarifa binafsi huwa zinaishi kwenye mitandao kwa muda mrefu. Yaani mimi naweza nikamchukua mwanangu nikawa namuogesha afu nikaweka kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaweza ikakaa miaka 30 na mwanangu huyu anakuja anakuwa mtu mzima. Leo na kesho inawezekana hata anaomba nafasi yoyote serikalini, afu baadaye watu sasa ndo wanakuja kureview zile picha zake, wanaonyesha bwana mtu mwenyewe si ndio huyu. Kwa hiyo unaweza ukamdondosha mwanao mbele ya safari au ukafanya tukio likaja kukudondosha hata wewe mwenyewe. Ndio maana kwa upande wangu mimi naona sio sahihi taarifa kama hizo kuziweka kwenye mitandao ya kijamii ndugu yangu.
Sio kama unasambaza upendo nini, mwanangu namuona nakuwa.
Upendo unaweza ukasambaza kwa sababu labda umepiga picha, umepiga na familia, wamevaa vizuri sawa. Lakini taarifa binafsi watu wanaenda mbali zaidi. Yaani vile vitu ambavyo hupaswi kuvionyesha kwenye jamii, mtu ndo anaviweka sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ile inapelekea sasa paka mtu mwenyewe sasa leo na kesho kutwa unafika hata sehemu kwa ndugu yako anakuambia, bwana nilikuona siku moja unatembea suruali sio umefanyeje? Yuko kijijini huko, wewe uko Dar es Salaam huko. Kumbe mitandao ya kijamii inaweza ikakushusha au ikakupandisha kutokana na jinsi ambavyo wewe utaitumia. Ndio maana mimi naona taarifa binafsi sio sahihi sana. Ndugu yangu.
Lakini ukiangalia kwa mtazamo wako, maana naye unapita pita kweli unatumia mitandao?
Natumia.
Upo kwenye mitandao ya kijamii unatumia?
Natumia ndio.
Labda unahisi wapi kuna kuwaga na changamoto hasa katika kushare hizi taarifa?
Mimi naona kutupia taarifa ambazo si nzuri ndo huwa inaharibu mitandao ya kijamii. Lakini kwa yule mtu ambaye anatupia taarifa ambayo ni nzuri, ambayo haimharibii mbele ya jamii, mimi naona kwake yeye iko sawa tu.
Lakini kwenye uzuri na ubasi ni mtazamo tu wa mtu.
Ni kweli ni mtazamo wa mtu, lakini wenyewe si huwa wanaona. Yaani wewe leo hii mtu katupa picha ya utupu kwenye mtandao wa kijamii, kwenye jamii anaweza akaishi? Si kwamba atakuwa mtu wa kujificha ficha kwa sababu tayari imemtoa utu wake.
Wapi sasa tunakwama na nini kisababishi?
Mimi naona tunapokwama, ulimwengu wa kidigitali umekuja wakati elimu ya kuutumia bado sisi hatuna. Na ndio maana inafikia muda mtu anachukua taarifa zake ambazo hazifai, lakini anaziweka kwenye mitandao, kwa sababu kuna watu wana elimu halafu wanajua jinsi ya kuitumia elimu yao. Anajua kabisa hiki kitu nikikifanya leo, baada ya miaka 30 kipo tu. Labda ulikuwa huna mtoto, watoto wanakuja wanakuwa wanaona baba yao jinsi gani alivyokuwa anaishi. Lakini mtu ambaye ana utashi kwamba hii teknolojia ni nzuri na ni bora, lakini teknolojia hii inaweza ikaja ikakuhukumu baadaye. Na ndio maana unaona mtu ambaye tayari alishaelimika kuhusiana na hii mitandao ya kijamii hawezi akafanya taarifa zake binafsi nyingi akaweka kwenye mitandao ya kijamii, ila ataweka taarifa tu zile za kumjulisha kwamba yupo na anaendelea kuishi na yupo pamoja na nyie na anashare maisha.
Okay, shukran sana aisee. Unaitwa nani? Nikumbushe jina lako.
Mimi naitwa Bahati Asmani Hussein.
Okay, wewe ni mkazi wapi?
Mimi hapa Kimara ndo ninapoishi, lakini mimi natokea Tanga, wilaya ya Lushoto.
Baba, shukran sana. Brother, kwema?
Kwema kwema brother.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Unaona Kimara ni njema?
Kimara njema sana. Ndio.
Kama kawaida ni swali langu napenda kuuliza. Kuna fursa gani ambazo zinapatikana hapa Kimara hata kwa mgeni akija anaweza akajitafuta naye akajipata hapa? Fursa gani zipo maeneo ya Kimara?
Kimara kama ilivyo jiji la Dar es Salaam, Kimara biashara ndogo ndogo zozote zile ambazo Dar es Salaam zinapatikana na hapa pia zipo. Kwa hiyo fursa za biashara sana sana ndo hapa zinapatikana.
Na tunazungumzia swala la kuweka taarifa binafsi katika mitandao. Je, wewe kwa upande wako ni sahihi au sio sahihi?
Hili swala kwanza ni mtambuka sana.
Hili swala lina pande mbili. Inaweza ikawa sahihi kwa upande mmoja na upande mwingine ikawa sio sahihi. Sasa inafuatana na ni taarifa gani zako ambazo ni binafsi unaziweka kwenye mtandao. Kuna taarifa ambazo zako ni binafsi za kawaida kabisa. Kwa mfano, nipo nyumbani, labda nimepiga picha na familia yangu, sema labda ilikuwa Jumapili, bana Jumapili niko na familia tunakula. Hili kwangu mimi naona halina madhara yoyote, halina shida yoyote kuweka kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kuna taarifa binafsi za kuweka mtandao wa kijamii, kwa mfano za kipato, mafanikio na nini. Hii dunia ina watu wengi sana na kila mtu dunia anakuwa na mtazamo wake. Kuna watu ambao ukifanikiwa wewe watataka wajifunze kwako, na kuna mwingine ambaye ukifanikiwa wewe itaanza kuwa ni fimbo kukuhukumu. Aidha mafanikio yako wataanza kuyaleta umeyapata kwa njia gani, aidha halali au sio halali. Kwa hiyo kuweka taarifa zako kwenye mitandao ya kijamii inafuatana na taarifa gani unazoziweka. Kuna baadhi ya taarifa kwenye mitandao ya kijamii ukiziweka hazina shida yoyote. Ila taarifa kwa mfano kama hizi za vipato, mahusiano. Kwa mfano kama taarifa za mahusiano, mahusiano waga yanaweza kawepo afa yakaja kufa. Huko mbele weka taarifa za mahusiano na nini, kwa hivyo baadaye ikija kutokea huko mbele ya safari ikaja kuwa ni fimbo kwa watu ambao watakuwa ni wapinzani wako aidha kibiashara, kama wewe ni mfanyabiashara, au wapinzani wako wa namna yote. Kwa mfano huko mbele ukaja, kwa sababu watu wanakuwa kutoka mbele unakuta unaanza kuja kupata fursa za kugombea hata udiwani, inawezekana mtaa, wanasema huyu bwana alikuwa ni labda alikuwa sio mwaminifu kwenye ndoa, alikuwa hivi, alikuwa na mambo gani, mambo yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya taarifa ambazo hupaswi kuweka mitandao ya kijamii, kwa sababu inaweza kaja kawa ni fimbo mbele ya safari katika maisha yako wewe au ya kizazi chako kwa ajili ya kuja kukuhukumu pia.
Lakini sio kwamba ndo tunaenda na wakati nini, kwa sababu zipo pale mwanzo tulikuwa tunapiga picha labda na makamera tunaweka kwenye album, lakini sasa hivi na simu yako tunapandisha, au sio?
Ni kweli, lakini kuna kitu kwanza bidi tujiulize mimi na wewe. Mitandao ya kijamii ni nini? Na mitandao ya kijamii imekuja katika kizazi hiki tunaita kizazi cha kidijitali kwa sababu zipi? Tukilijua hilo itakuwa ni vizuri, itakuwa ni rahisi kujua mitandao ya kijamii ni nini, tuitumiaje na kwa faida gani.
Kwa sasa kipi kifanyike ili sasa kuzuia ili wimbi? Maana tumeona taarifa zinasambaa.
Nadhani bado tunapaswa kama jamii kuendelea kupeana elimu zaidi kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Watu wengi tunaotumia mitandao ya kijamii hatujui namna sahihi ya kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii ukitumia kwa njia nzuri, watu mitandao ya kijamii siku hizi ni soko la biashara. Watu watumia mitandao ya kijamii kufanya biashara, wanapata kipato vizuri tu. Lakini pia mitandao ya kijamii inatumika kwa ajili ya uhalifu. Inatumika kwa ajili ya uhalifu. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kutumia mitandao ya kijamii na kuna madhara na faida nyingi za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tu ni jamii inapaswa kujifunza au kupata elimu sahihi ya kutumia mitandao ya kijamii.
Unatoa wito nini kwa jamii kuhusiana na kutumia kwa namna sahihi mitandao?
Kwanza mtu binafsi anayetumia mtandao wa kijamii lazima ajue mitandao ya kijamii ina, tuseme Waingereza wanasema ina limit, ina mipaka. Usitumie mitandao ya kijamii kwa kujiachia sana, yaani ukaweka kila kitu cha kwako katika mitandao ya kijamii. Sio, hiyo ni mbaya. Alafu pia kuwe kuna matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Nadhani kuna haja ya kupewa elimu kubwa sana kwa hasa hawa vijana wanaochipukia. Nadhani wanaoweza kutumia mitandao ya kijamii wanapaswa kuwa ni watu ambao ni watu wazima na wanauelewa na kuhusu mitandao ya kijamii. Lakini kuna wimbi kubwa sasa hivi la watoto, unakuta wazazi, kuna baadhi ya wazazi unakuta mtoto mdogo anampatia simu, anakuwa na access ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana. Ukiwa kama mzazi natakiwa umcontrol mtoto kuchuja ni kipi anaweza kaenda akakiona kwa mitandao ya kijamii na kipi hatakiwi kukiona kwa mitandao ya kijamii. Kwa mfano, zamani sisi tulikuwa tunasoma kupitia vitabu tu. Lakini siku hizi mtoto anaweza kawa yupo darasa la 7, yupo form 1 mpaka form 4 hapa katikati, akawa anatumia simu hizi tablet kwa ajili au kompyuta kuingia kwenye mitandao ya kijamii kusoma. Lakini kule anakoenda kutumia mitandao ya kijamii, je, anaishia hapo tu kutafuta vitabu au kuna taarifa zingine ambazo hapasi kuzipata kwa umri wake anazipata? Kwa hiyo ni kama hivyo.
Okay. Shukrani. Nikumbushe majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Imani Oda Siwiti.
Mkazi wapi?
Mkazi hapa Kimara mwisho.
Bro, kwema?
Kwema ise, habari gani?
Njema, tunaona unapata kahawa.
Napata gahawa.
Tunazungumzia kuhusiana na kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii. Vipi kwa upande wako, ni sahihi au sio sahihi?
Ina depend, kuna wakati mwingine inakuwa sahihi, kuna wakati mwingine sio sahihi.
Kivipi?
Kama utaweka vitu vya maana, kwa mfano mimi nafanya shule za udalali. Napata hela kulingana na simu hii hapo. Umeiona hii? Hii hapa napata hela kulingana na simu.
Natumiwa nyumba na mwenzangu Chinga huyu yuko hapo nyuma hapo. Ananitumia nyumba hapa, namtumia mteja, tunapata hela. Si umeelewa? Lakini ukiitumia sasa katika mazingira mengine yale ya kuweka picha ambazo hazina misingi, ile ndio shida. Ama kujipiga picha tu na kurusha, inakuwa haina faida yoyote. Lakini mimi hii naitumia kwa ajili ya kupata hela na ikiniingizia kipato, watoto wanakula na wasoma kwa ajili ya simu hii. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akisema kwamba ni mbaya ikiwa hajaenda upande mwingine, kwa sababu kukiwa na positive lazima kuwa na negative.
Hii kazi yako ya udalali umefanya kwa muda gani?
Ana muda mrefu
Na kabla ya mitandao ya kijamii ulikuwa unafikishaje taarifa kwa wateja wako?
alikuwa anapata hivyo kwa kukutana nao tu hivi, nilikuwa na king'oring'ori. Kwa hiyo nilikuwa napata kwa ajili ya kuongea nao kwenye simu tu, kuwavuta kuja hapa na kwenda kuwaonyesha. Lakini sasa hivi mtu anatoka Arusha, nishamtumia picha, akija akishaona kitu kihalisia, hela inaingia tu faster kama mchezo.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii imebadilisha maisha yako.
Of course kwamba kuna wakati mwingine imeleta chachu ya maendeleo kwenye maisha.
Tunazungumzia swala la taarifa binafsi. Wewe ukiachana na kazi zako za udalali na vitu ambavyo unashughulika navyo, matumizi yako mengine yapo vipi? Na maana uposti taarifa ukiwa umepata hela nini nzuri hivyo au inakuwaje hapo?
Hiyo mimi huwa siwezi kufanya. Naogopa sana ku private yangu, yani taarifa zangu binafsi kuziweka public. Yaani na taarifa chache tu kama naweza nikapiga mimi, mwanangu, hata mjukuu nishakuwa naye naweza kumrusha kwenye mtandao wa kijamii, lakini sio kurusha taarifa hizo kama nimepata hela mburungutu napiga piga picha na rusha, sio sifanyage.
Uone labda unaweza ukahamasisha wengine pia waingie katika biashara yako.
Tunakaribisha wadalali wako wengi sana kimtandao, wako wengi mno.
Lakini huoni kama kuposti mafanikio yako utamsaidia mwingine naye ahamasike au?
Ile wakati mwingine ni ushamba. Kwa sababu wako watu wana hela, mimi nawajua miaka mingi Tanzania hii. Wana hela Tanzania kwenye miaka mingi, kampuni nyingi, lakini wako katika kuitangaza biashara, sio katika hali ya kutangaza private wao. Kwa hiyo mimi naona kama ushamba fulani hivi. Huwezi ukanani wewe sema mimi hapa saizi niko nakunywa chai. Hapa saizi hapa ndio niko hoteli nzuri, restaurant nzuri. Hivyo vitu vya kishamba brother. So hivyo vitu sidhani kwamba mimi naweza nikafanya.
Lakini ni athari gani ambazo mtu anaweza akazipata ikiwa hata share hizi taarifa binafsi kupitiliza katika hii mitandao ya kijamii?
Yako mengi sana. Unajua hayo mambo yanaishi kwenye mitandao. Mimi nina picha hapa ambazo nimepiga na wife wa nyuma, niko nazo kwenye picha, nikiziangalia ambazo tayari nilishaziposti bado zipo tu. Kwa hiyo ni kama nimeweka kumbukumbu. Kama nimeposti kitu kibaya, kwa hiyo watakuja kuona wajukuu ambao ninao tayari nishakuwa na wajukuu. Kwa hiyo watakuja kuona babu alifanya kitu kibaya hiki. Lakini ikiwa nimefanya kizuri, nasema hiki babu, hii ni kumbukumbu, na wanachukua wanaweka kwenye profile yao, mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna vitu vingine viko sahihi, lakini kuna vitu vingine haviko sahihi kwenye mitandao ya kijamii.
Sio kwamba labda wewe ndo uendi na wakati, dunia ishakuacha.
Hii dunia iko ina mambo mengi sana. Kuna mambo mengine hata wazungu wenyewe kuna mambo mengine wako. Mimi kwa mfano ninayo hii simu naona mambo mengi sana. Kuna mambo mengine watu wanafanya wanasema hii mimi siwezi kufanya. Siwezi kufanya. Kuna vitu wanaposti au unaingia urafiki na mtu ana request urafiki kwako, unamjibu. Na akishakuwa rafiki yako wewe una block mwenyewe kwamba huyu hizi mimi sitaki kuwa na rafiki kwa sababu taarifa zake anazotuma haziko sahihi kwenye jamii.
Kipi kifanyike sasa ili matumizi yawe kidogo ya kistaarabu sahihi, lakini pia kuepusha vitu ambavyo kwa namna moja nyingine vinaweza vikaleta athari ikiwemo taarifa zako binafsi? Kipi kifanyike?
Kwanza kwenye mitandao ya kijamii ni fursa ya kutoka kiuchumi. Nadhani hata hao waliotengeneza katika mfumo kama ili tutumie mitandao ya kijamii walitengeneza wakiwa na maana nzuri, sio maana mbaya. Lakini watu wako sasa wanaotumia. Kwa hiyo katika kufanya hivyo watu wengi tutumie katika fursa kutengeneza kipato kwenye mtandao wa kijamii, sio katika kutengeneza mabaya. Mimi nadhani ndio hilo.
Asante. Nikumbushe majina yako, ni nani tena?
Mimi naitwa Abdalla Musa Kiko. Hapa maarufu hapa naitwa Shemaonge au Mapengo. Hapa Kimara Dalali.
Kazi hapa hapa.
Hapa hapa ndio kijiwe changu.
Okay, shukran sana. Naam, lakini unanipa na jirani yako brother, kwema?
Safi brother, vipi?
Naam, shwari kabisa. Naona umemsikia dalali, lakini vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi sio sahihi,
Kwa nini sio sahihi?
kwa sababu unavyoweka taarifa binafsi kwenye nanili kwenye, yani ukiiweka public inakuwa sio vizuri, kwa sababu inategemea kwamba umeweka taarifa gani. Unaweza ukaweka ukaposti kitu ambacho babako akiona inakuwa sio vizuri, au dadako au mamako au ndugu zako, inakuwa sio vizuri.
Wewe lakini unatumia mitandao ya kijamii?
Naitumia ndio.
Upo kwenye mitandao gani labda unaweza kaitaja kwa uchache tu?
Facebook, WhatsApp.
Kwa hiyo wewe sasa ina maana unaweka nini humo sasa kwa hiyo au
Yaani unaweza ukaposti kazi au ukaposti picha ambayo ni nzuri tu, ila sio ambayo uko tofauti na maadili yetu ya Tanzania.
wewe unahisi wapi watu wanakwama sasa katika kuweka taarifa zao?
Kwamba ni kutokana na maadili yetu ya Tanzania tu yalivyo. Kuna mtu anatoka kwenye yale maadili ambayo tumelelewa kuja kwenye maadili haya ambayo unayakuta hapa mjini.
Lakini sasa kwa mtazamo wako, kipi kifanyike sasa ili kuzuia hizi labda athari ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na kushare taarifa binafsi?
Ni elimu tu apate, kutokana na kwamba kila mtu akiwa na elimu kwamba ukifanya hiki ni kibaya, ina maana mpaka mtoto wako hatakuja kukifanya. Maana kama wewe hujafanya, akikifanya wewe anajua kabisa hiki kitu ni kibaya, akiruhusi kuwekwa kwenye public.
Lakini sisi tunakubaliana kwamba zama zimebadilika. Hauoni kama utakuwa kama uendi na wakati?
Au usiangalie kwenda na wakati. Ukitaka uende na wakati utachelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo utatakiwa uende na wakati wewe hutoviweza kwa maadili yako wewe uliolelewa nayo.
Kwa namna sahihi ni kuangalia mazingira au?
Angalia wewe mazingira yako uliolelewa, ndio nenda nayo hayo hayo na umlee mwanao hivyo hivyo.
Sasa unatoa wito gani hasa kwa wazazi, walezi wa zama hizi kuhusiana na vijana ambao sasa hivi wanakuwa hasa inapokuja katika swala kumpa vifaa vya mawasiliano ambavyo vinaweza vikawa vinaunganisha na hii mitandao ya kijamii? Wewe neno lako ni lipi?
Mimi ninachoshauri umwache mtoto mpaka kama nkusoma asome mpaka amalize. Yaani akifika chuo ndio umkabidhi simu. Sio mpe simu ende kaa ndo anaanza form 1 unampa simu. Hapo unamharibu kisaikolojia, maana atakuwa anadili kwenye mtandao tu muda wote. Tayari umevunja yale maadili.
Okay, nikumbushe majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Alidi Musa.
Kama unafungulia runinga yako kipindi hewani Nondo za Kijiweni, na nimefika hapa Kimara na kuweza kuzungumza kuhusiana na je, ni sahihi kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii? Lakini niko na brother hapa. Brother kwema?
Kwema kabisa.
Jina lako nani?
Naitwa Mubaraka.
Okay, Mbaraka. Vipi kwa upande wako? Je, ni sahihi au sio sahihi?
Kwa taarifa za mtu binafsi kuziweka katika mitandao ya kijamii, mi sioni kama ni sahihi.
Kwa nini?
Sio sahihi kwa sababu zile ni taarifa za mtu binafsi. Yaani sio vizuri kuwa wazi kwa kila mtu azitambue. Unaelewa? Yaani haiwezekani mimi taarifa zangu labda ambazo zinanihusu mimi niziweke hadharani kila mtu ajue kwamba mimi niko hivi, naishi hivi, nafanya hivi. Sio kweli. Vitu ambavyo
Ndio tunaenda na wakati nini? Sasa hivi zama zimebadilika.
Huu wakati sawa tunaenda nao ni science and technology, lakini pamoja na hayo lazima baadhi ya vitu viwe vya personal yani. Mtu viwe vinamhusu yeye kama yeye. Haiwezekani kila mtu awe anaelewa vitu vyangu mimi binafsi. Sio rahisi kufanya vitu kama hivyo.
Lakini unahisi ni nini kinasababisha mpaka watu wanasambaza taarifa hivyo? Unahisi nini labda kinasababisha?
Yaani ni ujinga tu yani, ni kuiga vitu ambavyo havifanani na misingi ya maisha yetu sisi binafsi huko. Unajua sisi wa Afrika tuna mifumo yetu na wenzetu wa magharibi wana mifumo yao. Sasa sisi mara nyingi tunapoangalia kwenye runinga tunamuona labda Jay-Z kafanya hivi, Rihanna kafanya vile, basi mtu anayabeba yale anataka kuishi katika maisha ya uhalisia huko mtaani, kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, labda unahisi athari gani zinaweza kutokea kama ukiweka taarifa zako binafsi sana sana kwenye mitandao labda?
Yaani unapoweka taarifa zako binafsi kwenye mitandao ambazo zinakuhusu wewe, yaani maana yake kuna baadhi ya vitu vitakuwa kama ni dhariri kwako, vinakudhalilisha, vitu ambavyo vilitakiwa visiwe hadharani wewe umeviweka hadharani. Vitakudhalilisha, ndio kitakachotokea tu hapo.
Lakini wito wako ni nini hasa kwa vijana ambao ndo wanatumia sana hii mitandao hii?
Yaani wito wangu ni tuachane na masuala ya kuiga. Hilo ndo la msingi tu, tuachane na masuala ya kuiga, kwa sababu tunavyoiga sisi vijana au kizazi cha chini yetu kina kopi vile tunavyovifanya sisi. Mwisho wa siku katika nyakati zao wao sasa ndo wanazidi kuharibikiwa. Hivyo yani.
Okay, labda nikumbushe majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Mbaraka.
Baraka Salum.
Na shukrani sana. Lakini pia nipo na brother hapa. Wewe brother, kwema? Unaitwa nani?
Naitwa Nelson.
Okay, kama ambavyo mmesikia mchangiaji aliyepita, vipi kwa upande wako? Je, ni sahihi kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii?
Ni sahihi.
Kwa nini?
Tunaangalia na utandawazi wa dunia jinsi inavyotaka, inavyoenda. Kwa hiyo ni sahihi kuweka kila kitu kijulikane, unaficha nini? Kwangu mimi kwa maoni yangu naona ni sahihi.
Wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Ya, natumia.
Ni mtandao gani labda ambao unaupendelea sana?
Na ni Max ambaye alikuwa Twitter.
Una ushauri gani kwa mtu ambaye pengine unamfahamu na ukaona ameposti kitu ambacho sio sahihi? Wewe mtu kama kile unaweza ukachukua hatua gani? Unaweza kumshauri nini endapo ukiona?
Kama endapo nimeona katika maadili ya Kiafrika au Kitanzania sio mazuri, kama ni rafiki yangu naweza kumshauri kama umefanya kitu ambacho sio kizuri. Kwa ushauri tu.
Kama umjui, pote la pote.
Basi haina jinsi.
Kila mtu apambanie
Jambo lake.
Okay, lakini tunarudi kwa wazazi na walezi, kwa sababu sasa hivi ni vijana wengi ambao wana tamani kutumia hivi vifaa vya mawasiliano ambavyo vinaweza vikakupa fursa ya kuingia katika mitandao ya kijamii. Lakini neno lako ni lipi sasa kwa wazazi na walezi kuhusiana na kuwatunza kwa namna sahihi vijana wao, na hasa katika haya masuala hivi vifaa vya mawasiliano ambavyo vinaweza vikawapa fursa kuingia kwenye mitandao ya kijamii huko, sasa katika swala la matumizi yake?
Unajua wazazi wengi hawapendi mambo kama haya. Lakini kutokana na teknolojia inavyokuja unakuta watoto wanafanya kitu kama hiki, na hamna kitu kibaya kumchunga kama binadamu. Sababu anakuwa yuko huru, na wewe mzazi kama mzazi unakuwa upendi yani. Lakini unakuta inatokea. Sasa utafanyaje?
Sasa nini kifanyike ili kuweka mambo sawa?
La, kwa jinsi dunia inavyoenda na utandawazi sasa hivi ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu hata ukiwahoji asilimia kubwa ni watu ambao hawapendi kitu kama hiki, lakini kuja kulidhibiti inakuwa ni kipengele sana.
Kwa hiyo wito wako ni nini sasa kwa jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii?
Maadili tu, tuwe na maadili mazuri na vitu ambavyo vya kutumia, ujue kama sisi wa Afrika wa Tanzania basi tuvitumie. Vitu ambavyo tunaona vifai tuachane navyo.
Shukrani sana. Nikumbushe majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Nelson.
Shukrani sana Nelson. Naam, brother. Kwema?
Kwema za leo bwana.
Habari za kazi?
Kwema za kwako.
Njema, tukimara iko vizuri?
Kimara iko vizuri.
Okay, kama ambavyo umemsikia mchangiaji aliyepita. Lakini vipi kwa upande wako? Je, ni sahihi au sio sahihi kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii?
Sio sahihi. Kila mtu atakuwa anaona habari zako kutumia mtandao wa kijamii. Sasa vile inaleta baadaye shida kwenye familia na wewe mwenyewe na kuasili pasipo kujijua. Changamoto ipo kwa vijana. Huwezi kukuta mzee kama makamu yangu au kupita mimi mwenyewe anajirusha namna hiyo. Hiyo kwa kweli sijawahi kuona. Labda imechezwa kuigiza kwenye television.
Sio kwamba mzee umepitwa na wakati. Dunia ishakuacha.
Hapana, mimi niko vizuri.
Unaenda na wakati.
Tunakimbia nazo lakini tofauti na wao wanavyofikiria. Sio, unaelewa mpaka hapo? Tofauti na wao wanavyofikiria vijana wa sasa hivi.
Na wanavyofikiria
Mitandao ya kijamii sio mibaya. Sio kama zamani bala barua unaitumbukiza hapa, sijui mtu tena ipeleke simu na nini na kamata kuja na siafanyeje siku gani. Ile imepitwa na wakati. Sasa hivi unaandika message zako, mtu anaipata, baba huyu, huyu hivi. Sawa? Ila watu wanavuka mipaka. Sawa? Lakini mimi mwenyewe tu nikae tu nifanye siku wenyewe wanafanyaje, sio wanajirusha siku ni maji, sio wanafanyaje, si nguo hivi hapo anakuwa na baby si kitu gani? Hiyo kitu yani mimi siwezi kufanya biashara hiyo.
kabisa.
Haitatokea. Labda mtu yani anichukue labda anivizie sehemu mimi.
Lakini pia una neno gani kwa jamii kuhusiana na kuiga vitu ambavyo kila kitu, yani hata vitu ambavyo havifai? Wewe una neno gani kwa jamii kwa ujumla? Kwa umri wako pia washauri.
Kwa ushauri tujitahidi tu walezi, wazazi kupunguza kasi. Sawa? Kama gavana kwenye basi tunaambiwa subiri 150, wanaweka gavana pale itembee 180, 90 mwisho. Lakini watu humu wanafanyaje? Wanachekachua. Kwa hiyo na walezi tujitahidi. Tunajitahidi sana kukemea, lakini watu wanachekachua. Sawa? Mtoto sasa hivi anatoka nyumbani ana nguo vizuri, anafika hapo rafiki yake anabadilisha moto.
Mambo hadharani.
Mambo ya dharau, ukimkuta kule mwenyewe ndio yule.
Wito wako ni upi sasa kwa jamii?
Wito wangu serikali, tunasema mimi naitupia serikali wajitahidi, kwa sababu wao ndio wenye vyombo media, wana kila kitu. Wao wakifanya bwana, sasa hivi tunatoa hivi tamko, kwa hiyo wao nafikiri ndio watakuwa suluhisho la mwisho.
Kumbusha majina yako.
Mimi naitwa Hamisi Omari Dovutwa,
Mkazi wapi?
mkazi wa Kimara.
Shukran sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, mpaka kufika hapo tunaweka nukta, na nilikuwa hapa Kimara, na kama ambavyo umewasikiza wachangiaji ambao wameshiriki katika kipindi cha leo, na wametuambia kuhusiana na je, ni sahihi au sio sahihi kuweka taarifa binafsi katika mitandao ya kijamii, na tumejifunza mengi kama ambavyo umewasikia walivyochangia, na wametoa kwa mtazamo wao, wametoa maoni yao na wamesema kuhusiana na masuala mbalimbali. Wamesema kwamba pamoja na kuitumia hii mitandao na faida zake zote, lakini pia ni muhimu kuwa na kiasi katika mitandao hii, kwani inasaidia katika mambo mengi. Imekuwa na faida katika kutuunganisha mtu mmoja hadi mwingine na masuala mengine kama hayo. Jina langu naitwa David Geke na nyuma ya kamera nilikuwa na Ahmed Mbaraka, bila kusahau Ignas Mosha. Mpaka wakati mwingine,